Alright. Asante sana Mungu na asante sana watu wa media. Usiku wa manane hivi utanyamaza hapa. Kitu ya kwanza, Uhuru Muigai Kenyatta ni msaliti.
Judas.
Kitu ya kwanza, yeye ni ndugu ya Judas. Yeye ni cousin ya Petro. Yeye ni gine ya Yona. Tunasema hivyo kwa nini? Mimi ni Kimbikimbi. Already mnajua sina future.
Na mimi naitwa Kimbikimbi. Sasa kuna kwaka na makimbikimbi wangapi?
Wewe tulia baba. Alright. Kitu ya kwanza, Uhuru Muigai Kenyatta
Pe nani?
alitubetray ile wakati ya election. Alitubetray kama Wajaluo. Bwana, nimesoma. Weka konda, nimesoma sana. Kitu ya kwanza alitusaliti, akatuuza sisi kama jamii ya Luo, sisi jamii ya Nyanza, na akauza Wakenya kwa mkono isiyofaa. Ya pili, Uhuru akatoka tu Gatundu akinyemelea nyeme nyeme, akaingia Tanzania chua. Kuingia Tanzania akaanza kusupport ule kiwete wa Tanzania. Nimegundua viwete mingi na vipofu wenye wanaomba pesa hapa town wengi wanatoka Tanzania.
Ndio hiyo.
Hapa Kenya tuko na walemavu ya kutosha. Hatuwezi toa pesa kwa walemavu. Walemavu wenye wanatoka kwa nchi zingine ndio wanatupora pesa hapa na ulemavu wanapeleka Tanzania, alafu watu wa Tanzania wanabaki wakitudharau. We will not tolerate such nonsense.
Accept.
That is foolishness in higher capacity level. Right now, sisi kama Wakenya, kama William Ruto alikuwa anang'ang'ana na baba kwa president, na William Ruto amerudi nyuma, akaenda kwa Museveni, wakamchukua baba, wakapeleka baba kuchunga ng'ombe.
Ni Ruto Ruto.
Baba ameshika miti, Ruto ameshika miti, Museveni ameshika miti, wameshika mkuki, wanataka kuchunga ng'ombe. Sasa nauliza hivi, mnasema adui mpende, na adui ya adui yako mnaita nani? Rafiki. William Ruto, hongera, asanti sana. Na raundi hii ni mara ya kwanza tangia uhuru 2027 Mkamba ndani ni Kalonzo. Kama sio Kalonzo, Mjaluo atakuwa running mate wa William Ruto ama Mluya. Are you getting that right?
Mulia mgani?
Just keep quiet. Shut up.
Mulia mgani kama tango la ni wa nini?
Keep quiet. Saa hii sisi kama Wakenya hatuna lawama na tusemi baba alifanya kitu mbaya kutembea na Ruto ama kusalamia Ruto. Sababu gani? Baba Raila Amolo Odinga, wewe ni ndugu ya Mungu, ukiwa Kenya mambo yote iko sawa sawa.
Na wewe.
Sasa mnaona Kiwete aliona hiyo kitu imemshinda wakiwa na suluhisha tatizo ya Tanzania huko, wakatuachia. Waafrika na Wakenya tunaomba Mungu mtusaidie baba ingie pale. Ya tatu, naona watu wanaongea kuhusu chairmanship ya ODM. Tafadhali mkiongea mambo ya chairmanship ya ODM, ongeeni kitu yenye mnajua. Oparanya ako juu, Joho ako juu, Mbadi ako juu. Party ya ODM sio party ya Wajaluo peke yake, but ni intercontinental party.
Waambie.
Party ya ODM ndiyo chama kubwa Kenya kuliko chama zote. Mkuwe na akili wakati mna address ODM, mjue mna address nini.
Kenya nzima.
Si ati kukuja kupayuka pe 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 pe. ODM ndiyo chama.